Why they have issues.
Kuna chombo ambacho shetani ameenda kuingia na kuweka makao yake ili wakusanyike kwa lugha moja waharibu kusudi la Mungu.
There is a vessel with the devil has gone to enter and dwell there, so as to gather in one language to destroy the purposes of God.
Lakini baki mkamilifu, baki mwaminifu, baki mtiifu hadi kusudi la Mungu.
But remain perfect, remain faithful, remain obedient until the promises of God. The year 2026, God will change your history.
2026 Mungu atabadilisha historia yako. Mungu atabadilisha maisha yako.
God will change your life.
Mungu atabadilisha business yako.
God will change your business.
Hata kupeleka viwango, hata kuinua viwango, hata kupeleka viwango.
Take you to different level. He will lift you to different level. Take you to different level. Amen.
Angalia, Biblia inazungumzia kuhusu mtu anaoitwa Ayubu.
Now look. The Bible speaks about somebody called Job.
Ayubu, Mungu anamjua ya kwamba ni mkamilifu, mwaminifu, mtiifu, mwelekevu, ana ushuhuda mzuri, ana matendo mazuri.
Job, God knows Job. That is a perfect man, upright and obedient, righteous, has got good testimony, good action.
Mungu anamjua.
God knows him.
Mungu wakafanya kikao na shetani.
God did a gathering with the devil.
Sikiliza, hapa walikuwa mvita.
Now listen. They were in the battle.
Mali pana mvita, pana upingamizo.
Where there is battle, there is opposition.
Mali pana mvita, hakuna kuelewana.
Where there is battle, there is a disagreement.
Aha. Mali pana mvita, pako competition.
Where there is battle, there is a competition.
Mali pana mvita, pana roho mbili tofauti.
Where there is battle, there are two different spirits.
Ndio kwa maana walishindwana, wakamtuma shetani chini, na akakuwa na hasira kwa sababu alikosa makao.
That's why they contended and sent the devil on earth. And he was angry because he lacked a dwelling place.
Anaanza kutafuta makao, ni mioyo yetu.
He was looking for a place to live in our hearts.
Anaanza kutafuta makao, ni maisha yetu.
He was looking for a dwelling place in our lives.
Anaanza kutafuta makao, ni familia yetu.
He's looking for a dwelling place in our families.
Anaanza kutafuta makao, ni kazi yetu.
Looking for a dwelling place in our jobs.
Lengo lake aharibu.
His resolve to destroy.
Mungu alipomuona akamuuliza shetani, wakaanza kufanya mkutano, wakaingiza mkutano wa kiroho.
When God saw him and asked the devil, they did a gathering. They entered a spiritual.
Ayubu ajui.
Job never knew.
Sasa sikiliza,
Now listen.
niliwaambia siku ya 31 ya kwamba tunapohesabu baraka, baraka ya kwanza ya mtu ni ndoa.
I told you on 31st that when you count blessing, first blessing of a man is marriage.
Ndio kwa maana Biblia inasema anopata mke amepata kibali, amepata kitu chema.
That's why the Bible says, whoever finds a wife has found favor, has found something good.
Kwa hiyo baraka ya kwanza ni mke, ni ndoa.
Because of that, the first blessing is a wife, is marriage.
Sasa shetani anazungumza na Mungu, kisha anamwambia Mungu, umembariki,
Now, the devil is speaking, and he tells the Lord, you are blessed.
anakutii, anakutumikia, ni mwaminifu, ni mtiifu, kwa sababu umembariki.
He obeys you, he serves you, he's faithful, he's obedient, because you are blessed, Job.
Lakini ukibeba hizo baraka utaona atakukufuru.
But when you take away the blessing, you'll see. He'll blaspheme you.
Ayubu 2:1 hadi 6 hadi 5.
Job 2:1-5.
Sikiliza vile miandiko.
Listen to the way the scripture, wherever
Mali popote unapoona watu lugha mbili, jua ya kwamba ni vita vya kiroho.
you see two people of language, know that the spiritual battle.
Mali popote unapopata giza iko na watu wa nje wanasapoti giza, elewa ni vita vya kiroho.
Wherever you find there is darkness and people from outside, they are supporting the darkness. Understand the spiritual battle.
Kuna kitu kikubwa Mungu ameshapanga kwa maisha yako.
There is a great thing which God has prepared over your life.
Shetani ana makao, anaingia kwa maisha ya watu, anaingia kwa business ya watu, anaingia kwa ndoa za watu, anaingia kwa maisha ya watu, anaingia kwa huduma ya watu.
The devil does not have a dwelling place. He enters in people's life, enters in their business, enters in their marriage, enters in their life, he enters their ministry for him to dwell and to destroy and to destroy.
Lengo lake aweke makao, atoanishe, asambaratishe. Lakini leo tunatambua ila yake, tunatambua mipango yake, tunaiharibu kwa jina la Yesu.
But today, we recognize his works. We recognize his plans. We destroy in the name of Jesus.
2026 sisi ni washindi.
The year 2026, we are more than conquerors.
2026 sisi tunaendelea.
2026, we are progressing.
2026 tunasimama imara.
2026, we stand firm.
2026 tunakuwa washindi.
2026, we are winners. Amen.
Kitabu ni cha Ayubu mlango wa 2 kuanzia mstari ndogo wa 6.
Wa kwanza hadi 5.
Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao
Aha. Alikuwa pale ako kiroho.
The devil was there.
Aha.
ili kujihudhurisha mbele za Bwana.
Aha.
Bwana akamuuliza Shetani,
Akamuuliza, wewe shetani ulitoka wapi?
umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana,
Unajua hata hivi kanisani tuko hapa, shetani yako.
The church, as we are in the church, the devil is.
Ninakwambia hivi, hana makao mbinguni.
I'm telling you this. Does not have a dwelling place in heaven.
Alitupwa hapa duniani.
Was thrown on earth.
Makao yake anapata mtu anaikaa.
His dwelling place, he dwells in a person.
Akisha ikaa kwa mtu unakuwa mama mdomo.
When he dwells in a person, there are people here, they are in church.
Kuna watu hapa ako kanisani, wakitoka kanisani hapa anaongea mambo hadi anaongea mambo ya pastor,
When they get out of the church, they speak issues until they speak about their pastor.
na akisema sisi ndio tulianza hii kanisa, sisi njoo, kisha anakuja tena tunamwombea.
And when they say, we are the founders of this church, we are there. And they come again, we pray for them.
Sasa ujiulize, huyu mtu anaongea kwa nini hama kanisa?
Don't ask yourself,
Ule anaongea sana, kwa nini hama kanisa na anakuja?
the one is speaking a lot, why doesn't he get out of the church? And he comes. I understand the spiritual battle, and I cannot hate that person.
Elewa vita vya kiroho, na mimi siweze kumchukia, ninazidi kumuombea.
I continue to pray for them.
Ninaelewa ya kwamba shetani hana makao mbinguni, amepata makao, lengo lake kuharibu kusudi la Mungu.
I understand that the devil does not have a dwelling place. Has found a chance, his reason to destroy the purpose of God.
Lakini siri ninayo, ninajua fikira yao, ninajua mipango yao.
But the secret I have, I know their thoughts, I know their plans. When I recognize them, they run away.
Ninapowatambua wanakimbia, wanasambaratika, wanavichoka.
They'll be separated. They'll be tired.
Wale wale ndio watakuwa tena wanashuhudia ukuu wa Mungu.
The same same. They come again to testify the greatness of God.
Kwa hiyo usiwakasirikie.
Don't be angry with them.
Elewa ya kwamba shetani hayuko na makao mbinguni.
Understand that the devil does not live in heaven.
Ndoa yako ina changamoto.
Your marriage is full of challenge.
Elewa shetani ameweka makao, lengo lake aharibu kusudi la Mungu katika maisha yenu.
Understand the devil has placed his main to destroy the purposes of God in your life.
Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo.
Akasema nini?
Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilivu wake, hujapokuwa ulinichochea juu yake,
Mustaki, kazi yao ni kuchochea.
Accuser.
hili ni mwangamize pasipokuwa na sababu.
Haleluya, pigia Yesu makofi.
Love to Jesus.
Kile unachopitia si kupenda kwako.
Whatever you are facing, you never choose.
Anipe men.
Say amen.
Maisha unaopitia si kupenda kwako.
The life you are facing, you never choose.
Si kupenda kwako.
You never choose.
Kuna mali shetani alienda kuweka makao ili ujipate hiyo hali, lakini siku ya leo 2026 ana na makao tena kwa maisha yako, ana makao tena kwa moyo wako, ana makao tena kwa kazi yako, ana makao tena kwa ndoa yako, ana makao tena kwa watoto wako, ana makao tena kwa huduma yako.
There is a place the devil went to dwell there. For you to find yourself in that condition. But today, the year 2026, does not have a dwelling place in your life. Does not have a chance in your heart. Does not have a chance in your work. Does not have a chance in your marriage. Has no chance in your children. Has no chance in ministry.
Shout fire!
Fire.
Angalia huyu mzee ametuingiza hapa maabudu, ndio amekuwa kiongozi ya waimbaji, na ninamuona ako tofauti.
Now look upon the man. Amen.
Amesababisha waimbaji wamekuwa katika umoja.
He has caused worshipers to be united.
Amesababisha nimeishi uwepo wa Mungu katika kikundi cha waimbaji, hali ambayo hawakukuwa nayo.
He has caused to feel the presence of God in worship team. The condition which was never there is wise
Ana hekima ya kutafuta watu kuwaleta katika umoja.
to gather people together to be united.
Sasa shetani alimchukua kwanza, akabeba makao akakuweka, lakini Mungu anamjua kwamba huyu ni chombo changu, huyu atanitumikia, huyu atanitumikia.
Now, the devil took him first and dwelled in him. But God knows him. This is my vessel. Will serve me. Will serve me.
Shetani akabeba makao akaweka, kwa sababu sehemu yake mbinguni iliisha.
The devil dwelt in him because his position in heaven, when he stepped on this altar, he released fire.
Alipokanyaga kwa madhabahu, tukaachilie fire, tukaachilie fire.
He released fire.
Ila yake, hesabu yake, akachukua mizigo yake akakimbia.
He calculation, his luggages, ran away.
Leo anatuingiza kwa neema, leo anatuingiza kwa utukufu.
Today is taking us to the grace, the glory of God.
Shout fire!
Say fire.
Sema leo kwa jina la Yesu, wewe shetani, popote uliyekaa kwa maisha yangu, kwa moyo wangu, out, out, out.
Say today, in the name of Jesus, you devil, wherever you dwell in my life, my heart, out, nje, toka.
Anaabudu.
He's worshiping.
Amen.
Amen.
Nimefurahi na huduma yake.
I'm so happy with his ministry.
Na Mungu atamtumia.
And God will use him.
Na Mungu atambariki.
God will bless him. Amen.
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 Mungu atamuinua.
God will lift him.
Na Mungu atambariki.
God will bless him. Oh yes.
Kwa sababu ni chombo ambacho Mungu ameenda kufungua.
Because he's a vessel which God has gone to deliver.
Mungu ameenda kubadilisha.
God has gone to change.
Na Mungu anakubali 2026 amupeleke viwango vya juu.
And God accept the year 2026 to take him to different level.
Waliomsahau wamkumbuke.
Those who forgotten him to remember him.
Madhabahu haya yamupiganie.
This altar fight for him.
Wanapotaja jina lake hakubalike.
When they mention, accepted.
Sema nimepokea.
Say I receive. Amen.
Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake.
Akasema nini?
Lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako.
Sikia lugha ya shetani.
Listen to the language of the devil.
Anasema nini? Simunijibu. Sikia lugha la shetani.
Listen to the language of the devil.
Anasema webeba baraka zote, huyu mtu atakukufuru.
He says, you carry all the blessing. This man will blaspheme you.
Sasa ninakuuliza, kwa nini wakati shetani Mungu alimwamulia aingie kwa maisha ya Ayubu, akugusa mke wa Ayubu?
Now I'm asking you, why? When the devil, God decided to enter in Job's life, he never touched Job's wife.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Aulize jirani wako, ni kwa sababu mke wa Ayubu alikuwa anaomba.
Ask your neighbor. It is because Job's wife was praying.
Ayubu aliguswa, watoto wa Ayubu waliguswa, mali ya Ayubu iliguswa, lakini mke wa Ayubu hakuguswa.
Ayub was touched. The children were touched. The wealth was touched. But Ayub's wife was never touched.
Kwa sababu gani? Walikuwa lugha moja.
They were of one language with the devil. I prophesy to you in the name of Jesus.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu, yoyote wanaokuwa lugha moja kinyume na baraka zako, kinyume na mafanikio yao, mupanga wa moto,
Anyone who have one language against your blessing, against your prosperity, the fire,
mupanga wa moto.
the fire.
Huyu ni mke wangu ambaye nimeoa, ambaye ninahangaika naye, ambaye ninatesa naye.
This is your wife who have married, who I'm suffering with, that you are suffering together.
Leo shetani ameinuka, leo shetani amesimama, leo shetani ananyangaisha, na yeye akakuja kubadilika.
Today the devil has risen. The devil is standing against. The devil is making you to suffer. And she came to change.
Wakaanza kuongea lugha moja.
They started speaking one language.
Angalia, shetani anatafuta mali ya kuingia.
The devil is looking for a place to enter.
Shetani aliona mali pazuri ya kuingia ni kwa mke wake, kwa sababu walikuwa mwili moja,
He saw a good place to enter is to his wife, because they were of one body.
lakini watoto walikuwa damu moja.
But the children of blood, and the devil saw that this one is the body, will understand easily, will speak my language.
Na shetani aliona ya kwamba huyu ni mwili, atamuelewa kwa haraka, ataongea lugha yangu. Lakini Ayubu alitambua ya kwamba huyu ni joka ule wa zamani, aliharibu Adamu, lakini mimi Ayubu siko Adamu.
But Job recognized that this one is a serpent, destroyed Job, Adam. But I, Job, I'm not Adam.
Mimi Ayubu ninajua ile yake, ninajua mipango yake, sitabadilika.
I, Job, I know his plan. I never change.
Kama Adamu na Hawa,
Amen. If Adam and Eve,
huyu mume alisikia sauti ya mke, lakini mimi Ayubu sitasikia sauti ya mke.
the husband heard from the wife, but I, Job, I cannot hear the voice of my wife.
9 inasema nini? 9. Sikiliza sasa lugha ya mapepo. Sikiliza 9 inasema nini?
Verse 9.
Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako, humkufuru Mungu ukafe?
Akamwambia nini? Umkufuru, lugha moja ambaye shetani aliongea na mke akaisupport.
Blasphemy, one language. The devil had spoken and the wife supported.
Umkufuru sasa ukufwe.
Blaspheme him now and die.
Acha nikwambie, hautakufa kwa jina la Yesu.
Let me tell you, you will never die in the name of Jesus.
Walioiba mali yako wakasema utaenda kwa uganga utaiba, hautaiba kwa jina la Yesu.
Those who stole your wealth and say you will go to doctors and steal, you will never steal in the name of Jesus.
Waliosababisha magonjwa kwa watoto wako ya kwamba utaenda kutafuta waganga, watoto wako hawatakufa kwa jina la Yesu.
Who caused sickness in your family, that will go to look to doctor, your children never die in the name of Jesus.
Haya magonjwa iwarudie, haya magonjwa iwarudie, haya magonjwa iwarudie.
Back to them. Back to them. Sickness back to them.
Shout fire!
Say fire.
Amos 9:10 inasema nini?
Amos chapter 9 verse 10.
Sikiliza, Amos 9:10 inasema nini?
Amos chapter 9 verse 10.
Kitabu ni Amosi mlango wa 9 mstari ndogo ni wa 10.
Aha.
Wenye dhambi wote katika watu wangu watakufa kwa upanga.
Aha. Wenye dhambi wote wa watu wako 2026 mpanga wa moto uzunguke.
All the sinners of my people, the year 2026, the sword of spirit, who mention your name, who day and night, touch upon them, day and night, sword of fire, who took the soil from your leg, who took your wealth,
Wanaotaja jina lako, wanaoinuka usiku na mchana, wanaogusa mavazi yao, wanaonena usiku na mchana, mpanga wa moto, waliochukua udongo wa miguu yako, waliochukua mali yako, wakaipresent ulimwengu wa roho, mpanga wa moto, mpanga wa moto, mpanga wa moto, shout fire.
the spiritual realm, sword of fire, sword of fire, sword of fire, say fire.
Aha.
Hao wasemao mabaya hayatatutupa nyuma wala mbele.
Wanaokusema mabaya nyuma yako, mbele yako, hayatakupata.
Those who speak evil about behind you, before you, we never get to you.
Ni kumaanisha kwamba mabaya waliokutendea 2025, wanaopanga 2026 haitakupata kwa jina la Yesu.
It means that the evil they did to you last year, who are planning this year, we never get to you.
Haitakupata kwa jina la Yesu.
We never get to you.
Haitakupata kwa jina la Yesu.
We never get to you.
Waliosema utaanguka, hautaanguka kwa jina la Yesu.
Who said that you will fall? We never fall in the name of Jesus.
Waliosema utakufa, hautakufa kwa jina la Yesu.
So you will die. Die in the name of Jesus.
Waliosema utarudi nyuma, hautarudi kwa jina la Yesu.
Turn backside. Never backslide.
Waliosema watoto wako hawatasoma, watasoma kwa jina la Yesu.
Hey, your children, we never go to we go to school in the name of Jesus.
Shout fire.
Say fire.
Ambia jirani wako, ninasonga mbele.
Tell your neighbor, I'm moving forward.
Mwaka huu ni ya muruko.
This year is a go jump.
Mali wananitegea, ninaruka.
Wherever they set trap, I'll jump over.
Vile wananipangia, ninaviruka.
Whatever they are planning, I cross over.
Hata kama wamekutegea dawa, haitakuua by fire.
Even if they are set, you never kill in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Haitakuua.
We never kill you,
Jumapili Rosemary anajua, na mama ako pale na Esther walinitoa sumu hapa kwa mwili, wakashangaa. Jumapili sumu ilikuwa mingi, lakini tuna Mungu.
but we serve the living God.
Amen.
Amen.
Hiyo iliisha hivyo. Iliisha hivyo. Iliisha. Kwa hiyo wanaokupangia, hapana, una Mungu.
Those who are planning against you, you have the Lord.
Kile ninachokuambia, usianguke kwa mitego ya watu wanaokuwa lugha moja.
Whatever I tell you, don't fall upon the trap. You people of one language, others are in church.
Wengine tuko nao kanisani hapa, wavunja mioyo ni vyombo ambaye shetani amekalia.
They break us, breakers. The vessel the devil is dwelling. The year 2026, my God will expose you.
2026 Mungu wangu anawaweka wazi, anainua mupanga, anainua mupanga, anainua mupanga, anainua mupanga.
Raising a sword. Raising a sword. Raising a sword. Raising a sword. The year 2026, the year of harvest.
2026 ni mwaka ya mavuno. Amen.
Amen.
Ni mwaka ya mavuno.
The year of harvest.
Unavuna.
You'll harvest.
Kama ni mabaya utayavuna, kama ni mazuri unayavuna.
If it's evil, you must harvest. Good, you must harvest. Amen.
Shout fire.
Say fire.
Shout fire.
Say fire.
Ambia jirani wako, siogopi tena, nina Mungu.
Tell your neighbor, I never fear again. I have the Lord.
Ambia ano karibu na wewe, siogopi tena, nina Mungu.
Tell the one who is near you, I never fear again. I have the Lord.
Angalia, mtu ambaye ana Mungu ana vita,
Somebody who has the Lord is full of battle.
kwa sababu vita vyote havifuate vitu ovyo, vinafuata vitu vya thamani.
Because every battle never follow things. They follow things which are precious.
Ndio shetani anaingia, anaikaa, anakongojea tu we ukuje upite hapo accident, we ukuje tu upitie hapo umepoteza, we ukuje tu upitie hapo magonjwa, we ukuje tu, amesha kupangia.
The devil enters and dwells there and is waiting for you to come and pass there. Then the accident will occur. You to pass the way. You lose. You to come and pass there sickness. You to come has already planned for you.
Lakini nafurahia mpendo, usijihukumu.
But I'm so happy. Brethren, don't condemn yourself.
Kile unachopitia kuna wale waliosababisha, kwa sababu makao ya shetani haiko tena mbinguni, iko hapa duniani.
Whatever you are facing, they are the one who caused. The dwelling place, not in heaven anymore, it's on earth.
Shetani akaingia kwa ajili ya kuharibu utoto, ujana wa Paulo.
The devil entered in order to destroy the children, the youth of Paul.
Lakini Mungu alimjua Paulo kama vile alivyomjua Ayubu.
But God knew Paul the way he knew Job.
Alipomtafuta, alipombadilisha, akamtengenezea hewa ingine, akamtengenezea makao ingine, akamtengenezea jina ingine.
When he was looking for him, when he changed him, he prepared a different atmosphere. He prepared a dwelling, different dwelling place. He prepared another name.
Lakini mazuri Paulo alikuwa anafanya ikaumiza watu.
But the goodness he used to do, the evil, it hurt people.
Mpendwa, wakati ulikuwa mlevi, kuna mume wako alikuwa naomba ubadilika, mke wako alikuwa naomba ubadilika, na umebadilika, bado vita haijaisha.
When you used to be drunkard, your husband was praying for you to change. Your wife was praying you to change. And you are changed now. Still battle has not ended.
Amen.
Amen.
Haijaisha. Kwa nini vita haijaisha?
It has not ended. Why battle does not end?
Zaidi vita viko wale wako ndani ya Yesu, ndio vita mingi.
Especially battle to those who are in Jesus. Battle.
Lengo kuu, shetani hana makao, ameshapata makao yake kwa mioyo ya watu.
The main reason the devil does not dwell a dwelling place, has found a dwelling place in men's hearts.
Wanatuchukia, wanatunenea mabaya, wanatusingizia maneno.
They hate us. They speak evil. They scandal. The year 2026.
2026, 2026 utavuna.
The year 2026. You reap whatever you planted.
Ukweli utabaki ukweli.
The truth will remain to be the truth.
Na huyu mjumbe ninahubiri tarehe 4 mwezi wa kwanza 2026.
The message I'm preaching on 4th January, the year 2026.
Haya madhabahu inatakiwa ionyeshe nguvu za Mungu.
This altar is supposed to show the power of God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Sikiliza, msomi atusomee Matendo ya Mitume 28 4-6.
Now listen. Acts 28, 4, 6.
Matendo ya Mitume 28 4 hadi 6.
Acts 28, 4 to 6.
Biblia inasema nini? Joka, yule joka, yule joka ana makao.
That serpent has a dwelling place.
Ambie jirani wako, mkono wa Yusufu, chochote alichokuwa anagusa kiliendelea.
Tell your neighbor, the hand of Joseph, whatever he used to touch was multiplying.
Kama nyoka ameniuma, kazi yangu haiendelee, huduma yangu haiendelee, business yangu haiendelee.
If the serpent has bitten you, my work cannot continue. My ministry cannot continue. My business cannot progress. The year 2026, God is glorifying himself.
2026 Mungu anajitukuza.
Amen.
Hiyo mikono yako utapanda nayo, utawapata walioenda, wanaoanza kuvuna utawapata, kwa sababu ni mwaka wetu ya mavuno.
Your hands, you will plant with it. You will find those who had started before you. Those who have started reaping, you will find today. Because it's our year of harvest.
Watu walimaka na miguu, wanalima na mikono, na hiyo mikono ndiyo shetani anaachia sumu.
Amen. They dig with their hands, and their hands is the one the devil has poison.
Aha.
Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango 28 mstari ndogo wa 4 hadi 6.
Ah. Ah.
Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, akosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi.
Aha. Ah. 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 Ah.
Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara.
Ah.
Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini.
Wao wakazani ya kwamba vile ile nyoka imemuuma,
They thought that the way he has been bitten by a snake, he has been bitten by a snake,
vile ile nyoka imemuuma, atavimba, ataanguka, atakufa, kwa sababu ule nyoka ameshaua wengine, wameshavimba, wameshaanguka, wameshakufa.
he will fall and die. He'll die. Because that serpent has killed others, those who are has fallen and fallen and dead.
Lakini Paulo alikuwa tofauti.
But Paul was different.
Kama sumu iliuma watu wengine, kama sumu iliua watu wengine, lakini muduma yote ya madhabahu haya, sumu yote ya uchawi na uganga, sumu yote ya nyoka haitakuwa kwa jina la Yesu, haitakuwa kwa jina la Yesu.
If others were poison killed other people, but any minister of this altar, every venom, every poison, every false venom, never kill in the name of Jesus. Kill in the name of Jesus.
Shout fire!
Say fire.
Aha.
Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla, na wakisha kumwangalia sana na kuona kwamba alimpati Dhara lolote.
Aha. Aha. Aha.
Wakageuka wakasema kwamba
They changed their language because they were of one language.
Wakageuza lugha yao kwa sababu walikuwa lugha moja. Wanapoongoja kwa lugha yao moja, wakaona utingizike au badilike au rudi nyuma.
When they wait upon one language, they saw that you are not shaken, you are not changed, you don't backslide.
Unaomba asubuhi, unaomba jioni, unaomba asubuhi, unaomba jioni.
You pray the morning, pray the evening.
Watabadilisha lugha yao, watabadilisha lugha yao, watabadilisha lugha yao.
They change their language. They change their language. They change their language. Amen.
Katikati yao mmoja atakuja kukuambia siri ya kwamba siko peke yangu, tuko wingi.
Among them, one of them will come and tell you the secret that I'm not alone. We are many.
Ninakuambia Mungu wangu hatawatosha wazi.
I'm telling you, my God will expose them the first month before we reach
Mwezi wa kwanza kabla tujafika mwezi wa pili, Mungu wangu aweka confusion mukambia wanaongea vibaya kuhusu ndoa yako, kuhusu kazi yako, Mungu awaweka wazi.
February. My God put a confusion in their camp. Those who speak evil concerning your marriage, concerning your job, God will expose them.
Shout fire.
Say fire.
Wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu.
Aha. Oh. Wakageuka wakasema yeye ni Mungu, ni Mungu.
They change their language to say it's a God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Sikiliza.
Listen.
Paulo ameokoka, amesimama imara, watu wamefunga, wameomba, wametoa kafara, wanasema Paulo akufa.
Paul is saved, stand firm. People are fasted, have prayed, given out a sacrifice. They want Paul to die.
Paulo amefungwa, wanatafuta jinsi akufe, vuruba imekuja.
Paul is in prison. They are looking for each way to die. The storm was there.
Paulo ameomba, watu hawakukufa, hadi mvua ikawachapa, hawakukufa.
Paul was praying. People never died until it rained them. They never died.
Wamefika kwa mto, wamefika kikavu.
They reached the stream. They have reached in a land.
Walipovuka, inaomba wakati ya Paulo ende aokote kuni ili akuje aweke kwa moto.
When they cross over, it was the time of Paul to go and to collect firewood so as to come and place in.
Sasa ile kuni aliokota ilikuwa makao ya shetani.
Now that firewood that he collected was a dwelling place of the devil.
Kile unaenda kuokota ndicho makao ya shetani.
Whatever you're going to take is the dwelling place of the devil.
Kile unaenda kuokota ndicho kimekuletea mvita.
Whatever you're going to collect has brought an issue to you.
Uhusiano umetafuta ndio imekuletea mvita.
The relationship you are looking has brought battle to you.
Marafiki umetafuta ndio wamekuletea mvita.
Those you are having has brought battle to you.
Walikuwa msaada, lakini leo ni sumu.
They were fed, but today is a poison.
Paulo ameokota kuni.
Paul was collecting firewood.
Paulo ameokota mti ambaye ni mkavu.
He collected a which was dry.
Ndio kwa maana Yesu alipokuwa na wanafunzi, walipoanza kumchapa, wanafunzi wakatoroka.
That's why when Jesus was together with disciples, when they started beating him, the disciples ran away.
Ninapenda sana wamama.
I liked women.
Wamama ni vyombo ambavyo Mungu anatumia.
Women are the vessel which God uses, are the vessel which the devil uses also.
Wamama ni vyombo ambavyo shetani anatumia. Amseme amen.
Say amen.
Wamama
Women,
wakaanza kulia, wakalia.
they started crying. They cried.
Yesu akageuka.
Jesus turned and looked upon the women.
Yesu akaangalia wamama, musilie kwa ajili yangu, mulie kwa ajili ya watoto wenu, mulie kwa ajili yenu na tena kwa ajili ya watoto wenu.
Don't cry because of me. Cry because of your children. Cry because of your children. Because of your children.
Ijapo mimi mti mkavu,
If I
lakini ijapo mimi mti mbichi, nyinyi ni kavu.
fresh tree, if I'm fresh tree, you dry one.
Oh, ni kumaanisha kwamba sisi ni miche mikavu.
It means that we are dry tree.
Ndio kwa maana Paulo alienda kuokota mti mkavu.
That's why Paul went to pick a dry tree.
Ndani ya mti mkavu mlikuwa nyoka.
In a dry tree, there was a serpent there.
Inua mkono juu, shout fire.
Raise up your hand. Say fire.
Uhusiano yoyote uliokutana naye ikaacha sumu kwa maisha yako, siku ya leo hautaanguka tena, hautakufa tena.
Any relationship that you met with and left poison in your body, today, never fall again, never die again.
Shout fire.
Say fire.
Paulo ameokota.
Paul picked
Mpendwa, kuna watu umesaidia na pesa yako, lakini
brethren. There are people you have been helping with your money, but
ndio wanaanza kukuongelea mabaya,
they are the one who are speaking evil about you.
kwa sababu haukujua wale watu ya kwamba ni makao ya nyoka.
Because you never know those people that is the dwelling place of the snake.
Wameacha sumu, wameacha machungu.
They left poison. They left bitterness.
Mwaka wa 2025 Wameumiza maisha yako, wameumiza mipango yako, wameharibu maono yako.
The year They hurted your life. They hurted your plans. They destroyed your vision.
Lakini 2026 wataongoja kuanguka kwako, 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 wataongoja kuanguka kwako.
The year 2026, they will wait upon your downfall. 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 They will wait upon your downfall.
Shout fire!
Say fire.
Amen.
Amen.
Mwisho ya yote wakasema ataanguka.
At the end of it all, they say that he will fall and die.
Anguki.
He never fall.
Atakufa.
He will die. He never died.
Akufi. Walipokuwa wanamkejeli walikuwa lugha moja, katikati yao wakabadilisha lugha.
When they were criticizing him, they were one language. In their midst, they changed their language.
Acha nikwambie, unaweza kutendewa mabaya ukakimbilia kwa mtu ili akusaidie.
Let me tell you, they can do evil to you, and you run to somebody in order to help you.
Ule uliokimbilia wamekuja lugha moja na yule aliyokutendea.
The one that you run to, they become one language, the one who did it. Don't be angry with them.
Usiwakasirikie, elewa ni vita vya kiroho kwa ajili ya maono yako.
Understand. The spiritual battle because of your vision.
Achana nao, achana nao, achana nao, achana nao, achana nao, achana nao.
Leave them aside. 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 Leave them aside.
Tafuta Yesu, wale watabadilisha lugha yao.
Seek Jesus. This one will change their language.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Love to Jesus.
Ninataka nimalizie.
I want to end the sermon.
Mama, usilie kwa sababu mume wako anaoaoa.
Don't cry. Because your husband keeps on marrying.
Usilie,
Don't cry.
usilie. Hiyo machozi umelia imetosha.
Don't cry. That tear that you have been crying is enough.
Achana nao.
Leave it to the Lord.
Wana lugha moja, wana roho moja, wana tabia moja.
They have one language. They have one spirit. They have one character.
Toka.
Get out.
Kile unachoongea akiwasaidii, akiwabadilisha, kuja umulilia Bwana.
Whatever you are speaking cannot help them, cannot change them. Come and cry to the Lord.
Mfano, kuna mzee mmoja, mzee alikuwa amebarikiwa na pesa, akaoa mke wake wa utoto.
King, there is one man was blessed financial wise. He married a child from his youth.
Vile alikuwa na pesa mingi, akaanza kupenda, kapenda, akapata dada moja mrembo sana kuliko mke wake, na akaiba akili zake.
The way he was wealthy, he started loving. He found one sister. She was so beautiful, more than the wife, and carried his thoughts away.
Ilipofika siku ya birthday
When it reached the day of birthday
ya yule dada, akamuita my baby, my chocolate, my watermelon,
of that sister, he called him my baby, my chocolate, my watermelon.
leo ni birthday yangu.
Today is my birthday.
My onion, leo ni birthday yangu.
Today is my birthday.
Akamwambia, unataka nikufanyie nini?
What do you want me to do to you?
Kwetu kuna nywele inaitwa kabelo, unavua.
To our home, there is a type of hair which is called capello. You wear as a wig.
Kuna ya 20,000, kuna ya 50,000, hadi ya 70, hadi ya 100,000.
There's for 20,000, 50,000, even to 70,000, even for 100,000.
Kuvaa tu kofia hiyo nywele,
Is a wig.
urembo wa kuongezea. Wadada wengi watenda jehanamu kwa sababu wanamtengeneza Mungu.
Many sisters got to
Mungu alinifanya vibaya, acha tu engenifanya hivi.
God created me. He could have created me this way.
Jehanamu ni sehemu yako. Chochote kinachoongezekwa ni laana.
Whatever you add to is a curse.
Siku moja nitawahubiri hiyo kitu.
One day I'll teach you.
Dada akavua, akamwambia vile ni birthday yangu, ninunulie kabelo ya 60,000.
The sister wears. I told him, the way is my birthday. I want you to buy that for 60,000.
Mwanaume akasema 60,000 ni nini?
The man said, only 60,000.
Akatoa akampa.
He bought it.
Asubuhi Joel anaenda kwake, boss ameenda kwake, anapata mke wake amebeba mira ambayo imekatika mpande moja.
In the morning, he was going to his home. He found the wife has carried a mirror, which is her.
Amen.
Amen.
Mira imekatika mpande moja, ameweka hivi, anachanuna nywele yake, kisha amebeba aka kampila ya pesa, anavuruta nywele yake ili afunge.
Was placing, was combing her hair. Then, has carried.
Akaingia akasema, mama nani, habari nzuri.
Amen.
Anaangalia, anaangalia, anaangalia,
He examined at him.
Shida ya kufanya, anaingia kwa nyumba, mkamuuliza chochote. Unajua kuna wake wanapoteza sehemu yao kwa sababu wanajilinganishwa.
Never ask for anything. Now the women, they lose their position because they compare themselves.
Acha nikwambie, kama umepata neema kuoleka na mume amekuweka nyumbani, umetambulika kwamba ni mke wa mtu fulani, usijilinganishe na wale unayoona nje, usijilinganishe na wale unaosikia.
Let me tell you, if you have found grace,
Amen. Achana nao, wana lugha moja, wewe ikaa, kwa sababu mke wa nyumba ako kama gavana. Gavana ndiye kiongozi ya account na account ni inaita nini Kiswahili? County inasema nini Kiswahili? Eh? Ni jimbo. Amen. Mwanamke wa ndoa ako kama vile gavana wa jimbo, kwa sababu yeye ndiye president wetu. Kwa hiyo hawezi kujilinganisha na chief. Wamama wanakosa mahali pa, unavaa shote, mimi naenda kupigana. Unapigana na nani? Unavunja heshima yako bure. Wewe piga magoti, achana nao. Wana lugha moja, pepo imewavua, wana lugha moja. Wakati ile pepo inatoka, mwanaume atabadilisha lugha, ataanza kukuita baby baby. Hakukuwa anakuita baby, anaanza kuita baby. Anastuka, anafikiria kwamba anaita ule, lakini anaona ni wewe. Wadada, si hivyo? Umekasirika na mzee kwa sababu uko busy kwa simu. Achana, wako lugha moja. Sasa gavana kazi yake ni kufanya nini?
amen.
Kuongoza jimbo. Ni kumaanisha mwanamke kazi yake kuongoza nyumba.
Amen.
Kama hukuongoza 2025, 2026, jua kuongoza nyumba yako.
If you never led on 2026, know how to lead your wife.
Usilete mvita.
Don't fight.
Kuongoza akuombe masomo.
To lead does not request your education.
Kuongoza akuomba pesa.
To lead, never request money.
Kuongoza kunaomba hekima.
To lead requires wisdom.
Anokuwa na hekima anavumilia.
Anyone who is wise will persevere.
Amen.
Amen.
Mzee akatoka mara ya pili, anaona dada anafunga, akamuuliza mama nani, kwa nini haujaenda ku saluni?
He got out for the second time. He asked, why didn't you go to salon?
Mzee akakumbuka 60,000
He remembered the 60,000 as given to the birthday.
amepeana birthday. Sasa anapata mama watoto, anavuruta nywele
Now he found the wife is combing hair, natural hair.
na anaivuruta ingine imechomoka huko kama watoto wameweka vidole shuleni.
And he
Sasa mzee akabeba 60,000 tena, akasema pa, ninataka niondoe kidonda cha hiyo 60,000.
carried 60,000 again and say, no, I want to take away the wound of that 60,000.
Akampea mama.
He gave it to the wife.
Mama akachukua 60,000, mume wake anampa ili atengeneze nywele.
The mother took the 60,000. The husband gave her.
Mama akachukua, mama akenda mjini, akenda town, akenda kununua nguo ya watoto, akanunua chakula, akanunua mira ingine.
She carried the money. She went to town to buy clothes for his children and bought food and bought another mirror, the 60, and bought to the husband 2 boxers, 2 trousers, and brought to him 60,000.
Hiyo 60 akanunulia mzee panti mbili, longi mbili, akamletea. 60,000 amenunua na chakula.
He bought food.
Amen.
Amen.
Alipofika tutoto tukabadilisha, tukavaa mavazi, tukavaa viatu, akapea mume wake.
When he reached, the children changed their clothes. They wear clothes. They wear shoes. He gave to the husband.
Vua, mume akasema pa, hiyo pesa ilikuwa yako.
Wear it and say no. It was your money.
Akasema pa, hiyo pesa ni mingi, ndio kwa maana imefanya hiyo kazi.
And say no. The money was so, so much. That's why I've done this.
Mzee akaregret, mzee akabadilika, mzee akaconfess, akasema kuanzia leo ninaachana na wadamu hizi, leo ninakuwa mwaminifu kwako, kwa sababu unajua dhamana ya pesa.
The man was regretting. He changed. The husband confessed and said, from today, I'm leaving Adam. I'll be faithful to you because you know the value of money.
Amen.
Amen.
Mwanamke inatakiwa ajue kuongoza mali, ndio kwa maana anaitwa msaidizi,
A wife is supposed to know to lead financial wise. That's why she's called a helper.
anasaidia kila ambacho amekuta.
She helps what she found.
Mwanaume, wewe unatafuta wanawake wako na vitu.
A man, you are looking for women who have things.
Unatafuta wanawake wako na vitu.
You are looking for women who have things.
Ndio wale wewe unakatia.
They are the one that you seduce.
Toa jasho.
Sweat.
Tafuta.
Work.
Hello.
Hello.
Pepe ya Yesu, pepe ya Yesu, pepe.
Whoever
Pigia Yesu vigeregere.
up to Jesus.
Ninataka kusema nini?
I want to say, this man never changed through the speaking, the anger of the woman, the pride of a woman, the abusement, to call people, come and let us solve this issue.
Huyu mzee hakubadilika kwa kuongea kwa mama, hasira ya mama, kiburi ya mama, matusi ya mama, kuitaita watu mkuje musulishe hiyo mambo, kukosa akili.
To lack wisdom.
Alitumia tabia.
She applied her character.
Tabia ubadilisha mume.
Character changes the husband.
Akajionyesha ya kwamba mimi siko kama wale.
She saw herself that I'm not like them.
60,000.
60,000.
Lakini ile alipea yule, akampigia tena simu, akamwambia nimekosa credit
But what he gave, he called him again. I want credit.
60,000. Alisema ile silikuwa ya kabe, akamwambia imeisha, we na mimi vimeisha.
60,000. Say no, I don't have money. Me and you, it has ended.
Kwa hiyo siku ya leo, maombi ya leo ni maombi ya mavuno.
Now today, prayer of today, the prayer of harvest.
Yoyote alibadilisha moyo wa mume wako, inarejesha kwa jina la Yesu, inarejesha kwa jina la Yesu.
The heart of your husband. God in the name of Jesus. God in the name of Jesus.
Inua mkono wako juu, itisha mpanga wa moto, mukambia, mupambia lugha ya waachilie ndoa yako, waachilie watoto wako, waachilie kazi yako, achilie moto, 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 achilie moto.
Your hand up. The sword of fire. They come. They come. Their language. Release. Marriage. Release. Children. Release. Work. Release fire. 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 Fire.
Holy Ghost.
Fire.
Kuna wamama wa akili kama hiyo
There are women who are wise like her.
wako hapa,
Are they here?
wakikupa 10,000
Never to be given 10,000.
ndio unakata 4,000 unatuma kwanza kwenu.
That's when 4,000. You send at your home.
Mimi ndio ninasaidia kwetu, sasa nitafanya nini? Amen.
Amen.
Hapana, tambua ule ambaye alikupa.
Recognize the one has given to you.
Sasa angalia longi mbili tena ya mtumba mbili,
Now look. Two trousers. Second hand.
panti mbili ambaye ni boxer.
Two boxers.
Kamlete baba nani pima kwanza. Iko smart. Anagusa. Mwanamke anapendaka hivyo. Kisha na wewe unampa moyo. Uko na macho mzuri, kumbe uliniona. Sasa wewe unaongea tu.
You just speak.
Mimi mume wangu unalia nini?
Why are you crying?
Fanya kazi.
Work. The year 2020, your hand to work in the name of Jesus.
2026 mikono yako ifanya kazi kwa jina la Yesu. Mikono yako itumike kwa jina la Yesu.
Your hand to work in the name of Jesus.
Sumu yote walioweka kwa moyo wako, kwa maono yako, kwa maisha yako, ninaharibu, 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 ninaharibu.
Every poison in your heart, in your life, destroy, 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 destroy.
Holy Ghost.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Shangilia Yesu makofi mazuri.
Shout to Jesus.
Shangilia Yesu makofi mazuri.
Shout to Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Shangilia Yesu.
Shout to Jesus.
Pigia Yesu shangwe.
Shout to Jesus.
Waimbaji watuingize kwa furaha. Ninataka tuingie kwa furaha.
I want us to walk.
Kama unaamini ya kwamba utabadilisha watu wanaokuwa lugha moja, watabadilisha lugha yao.
If you believe that, you'll change people who have one language. They'll change their language.
Ufurahie, uoneshe ushindi ya kwamba Mungu anaweza.
For you to be to show victory that God is able.
Mwaka huu ni mwaka ya utofauti, mwaka ya maendeleo.
The year of change, year of progression, and
Na Ujifunze kuja kanisa
Let us learn to come to church with a pen, with a notebook, with a Bible.
na pen na buku yako na Biblia unaandika,
Then you'll be writing down what you ought to be mature.
ili na wewe upate ukomavu. Amen.
Amen.
Usikuwe mtu wa kulialia tena.
Don't be a person to be crying again.
Mtupe sifa ambayo watu watakuja kumtolea Bwana sadaka ya mwaka mpya 2026, Jumapili ya kwanza, ya kwamba Mungu anaweza.
Praise. Amen. Amen. Amen.
You are Jehovah, you are milele.
Simama kwa miguu, simama kwa miguu.
Mataifa tumsifu Yesu, you are Jehovah.
Hakuna mtu wa kumsaidia huyu.
You are Jehovah.